Okay. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Ayuza TV, bila shaka hujambo, na leo ni siku ya wanawake duniani ambako tumefika hapa Mlimani City kuweza kujoin pamoja na baadhi ya wanawake ambao wamefika hapa kwa support kina mama, kwa sababu hao ndio mama zetu na hao ndio dada zetu, tuko nao pamoja ili kuweza kufikia pale ambako wanahitaji. Mbele yangu bwana, kutana na mwanaume hapa ambaye naye amekuwa na bango lake kubwa sana, lakini kufika hapa nataka kumuuliza anaitwa nani, hatimaye atuelezee kwa nini kufika hapa na bango. Kaka, habari yako?
Fresh brother.
Unaitwa nani?
Ya, naitwa Hamidu Ali Mikongo maarufu kama Mtanzania wani, wengi wanapenda kuniita kwa kuwa na shughuli hizi za uzalendo ninazozifanya.
Okay. Bwana Hamidu, umefika hapa katika siku hii ya wanawake duniani, pengine nini kilichosababisha kufika hapa?
Ya, mi kitu kilichonivuta kuja hapa kwa maana kwamba leo hii siku imenisukuma kwa maana kwamba leo ni siku ya kuadhimisha wamama duniani, na hususan ukija kuangalia mimi namsupport sana Rais Samia. Sehemu yangu huwa nasimama Salenda, sehemu tofauti tofauti za Dar es Salaam, Kariakoo huwa naenda, ila huwa nasimama kwenye mataa. Kwao ni moja ambapo natambua thamani ya mama. Mama thamani yake ni kubwa sana, sababu yaani kuna kitu leo nimelala nikawa nasema da, tukianza makuzi yetu ambapo muda ule ambao tukiwa shuleni mama ndo sometimes unakuta asubuhi anakuja na kuamsha, anakufulia nguo, anakuhimiza uende shuleni. Sometimes unaweza kuona kama mama anakuonea, kumbe mwisho siku alikuwa anatujenga kimisingi, na mwisho siku yani hapo ndo na unakuja kujua kwamba thamani ya mama ni nini. Kwa leo mimi nimekuja hapa kwa kuwasupport akina mama, kwa kutambua kwamba mama ndo kila kitu, na kama unavyoona ujumbe ambao nilokuja nao.
Yeah.
Yeah.
Ujumbe wako ni mzito sana, pengine kuna baadhi ya wanaume wengine wanadharau sana kina mama na kuona kwamba kina mama hawafai chochote, pengine hili wewe unawaambiaje?
Ya, hilo mimi nitawaambia tu, yani wao wanakuwa hawako sawa na kwa mazingira ambayo wanafanya, yani ya kuwadharau wanawake, kuwadharau wamama, wanakosea sana, ambapo mimi naamini Mungu mwenyewe anakuambia sometimes anatoa malipo hapa hapa duniani. Mimi ukimdharau mwanamke, mimi naamini laana unapata hapa hapa duniani. Kwa hiyo yani hao kama walikuwa na tabia hizo, mimi naomba tu waachane nazo, sababu wamama wakumbuke ni wapi wametutoa na wapi wametufikisha mpaka hii leo. Tunaishi kwa kudwa, tunaishi kwa baraka za wamama tu. Wangu wa kina mama ni kwamba kwanza waelewe kwamba bado tuko pamoja, kwa maana kwamba hata wao ambao hawasupport kina mama waachane nao, ila sisi ambao tunajua thamani ya mama iko vipi, tutaendelea kuwa nao bega kwa bega mpaka mwisho wa maisha yetu, ambapo yani dunia tunapita sometime, kuna vizazi vyetu vya kesho vipo, mimi naamini hivyo navyo vitaishi, yani vitaishi kwenye misingi ambayo ya kuwasupport kina mama. Kwa kina mama mimi nawaambia tu, naombea kwa Mungu awape nguvu, awabariki. Ni hivyo yani.
Mimi nakushukuru sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Ayuza TV, huyu ni mmoja kati ya vijana ambao wamefika hapa kuweza kusupport kina mama, kwa sababu wanajua thamani ya mama ni ipi na anajua malezi ya mama kuanzia aliko kuwa tumbo.